Imani pasipo matendo ya. And this is the reason why no one should blame you and no one, hakuna mtu anaweza kukuhukumu kwa sababu atakwambia wewe sio Mkristo, unakula nguruwe. Mwambie shindwa kwa jina la Yesu. Mimi ni Mkristo kwa sababu ninahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio ya matendo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Akwambia Mkristo gani unavaa kihuni? Mwambie mimi ni Mkristo. Sio mwambie yes, mimi ni mhuni Mkristo kwa sababu ninahesabiwa haki kwa njia ya imani, sio ya matendo. Bwana Yesu asifiwe. Wakikwambia wewe tunataka tutoe milioni 1 sadaka, mwambie mimi sihesabiwi kuhesabiwa mwenye haki na Mungu kwa sababu natoa sadaka. Ninahesabiwa kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo. Come on. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wasikwambie tena, sikiliza. Wasikwambie tena wewe unajua kusali ni Jumamosi. My dear, mwambie my brother, mwambie wewe nani alikwambia? Sasa hivi tunahesabiwa. Ah, twende mbinguni kwa sababu nilikuwa nasali Jumapili au Jumamosi. Naenda mbinguni kwa sababu nimemwamini Yesu Kristo. Kwisha mwisho wa mahesabu. Sijui umenielewa? Wanaokota mmenielewa? Tumekuwa Wakristo wa kuyumbishwa yumbishwa. Wewe umekuwa teketeke, kwenda huku na kwenda huku, kwenda huku na kwenda huku. Hujielewi usimame wapi? Hujielewi usimame wapi? Umeishia unajua tu wewe kuja kanisani kufagia ndio kumpendeza Mungu. Nani kakudanganya? Hatumpendezi Mungu.